Kuangazia hili, kuongeza uelewa wetu, muda huu tunaungana tena na Profesa Lazaro Busagala. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Sasa yeye atatueleza zaidi kuhusu hizo nguvu za atom, utaratibu utakuwaje, pia hao vijana ambao watapatikana kwenda kupata ufadhili wa masomo na masuala mengine kama hayo. Karibu sana kwenye EATV saa moja. Tuanzie hapa, uelewa kwa wananchi kuhusu nguvu za atom na kazi inayofanya tume ni mkubwa kiasi gani?
Kisa ni swala ambalo kwa kweli limekuwa ni changamoto, lakini tunashukuru kwamba tunapata fursa kama hizi. Nichukue fursa hii pia kuishukuru EATV kwa kutupa fursa ya kuja kutoa elimu zaidi ili kusudi wananchi waendelee kuelewa nguvu za atom ni nini na zinatumika wapi. Na kwa sababu ni teknolojia ambayo kuigusa moja kwa moja inahitaji kutumia vifaa, mara nyingi tunapenda kuelezea kwa mifano ili kusudi watu wengi waweze kuelewa. Na mfano wa kwanza tunapoongelea nguvu za atom, ukienda hospitalini nadhani kila mtu alishawahi kupigwa x-ray, au wengi wetu tulishawahi kupitia hicho kipimo. Kwa hiyo x-ray ni mfano wa nguvu za atom ambazo hizo nguvu zikitoka kwenye hiyo mashine zinamulika mzigo, hata kama ni zinamulika mwili, unaweza ukaona kule ndani mifupa au kama kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri. Lakini pia kwenye mambo ya usalama wa mizigo, unaweza ukapitisha mizigo, mabegi, ukapitisha kwenye x-ray mashine, na hiyo x-ray inakumulikia ndani kuweza kuona ni kitu gani kimo ndani kule. Hizo zote ni nguvu za atomu ambazo zinatumika. Lakini pia kuna CT scan ambazo watu wengi walishasikia, MRI. Zote hizo ni mifano ya matumizi ya nguvu za atom. Na ukitoa mifano ya matumizi kama hiyo, watu wengi sana wanaelewa kwa haraka kuliko ukianza kutoa tafsiri kwa maneno ya kishule shule, yani academic definitions.
Profesa Busagala, natamani tumesikia hapa kwenye taarifa ya Mariam Shabani kwamba vijana wa Kitanzania watapata ufadhili wa kimasomo kwenda nje ya Tanzania kusoma zaidi kuhusu hizo nguvu za atom. Utaratibu utakuwaje? Pengine wako vijana ambao tayari washaanza mafunzo hayo hapa hapa nchini.
Utaratibu huo ni kwamba kwa sasa hivi mpango uliopo ni vijana ambao tayari wana shahada ya kwanza ambao watakuwa wamesoma maeneo ambayo wanaweza kwenda kujiendeleza kwa ajili ya kupata ufahamu zaidi kwenye maeneo ambayo kuna teknolojia ya nyuklia ambayo inatumika kwa kiwango cha juu zaidi kuliko sisi hapa Tanzania ambapo hatujafikia. Lakini pamoja na hivyo tayari Tanzania tuna maeneo mengi ambayo yanatumia nguvu za atom kama ambavyo tayari nimekwisha kutoa mfano wa mahospitalini, lakini pia tunaweza kutoa mifano ya kwenye airports, tunaweza kutoa mifano mingine kama ile ya kwenye kilimo, pamoja na sasa tuna mradi wa kuweza kuweka miundombinu kwa ajili ya kuhifadhi vyakula, lakini pia kuweza kuboresha au kuongeza thamani ya vifaa vya viwandani, lakini kuweza kusterilize vifaa vya hospitalini. Kwa vyote hivyo ni mifano mizuri ya matumizi ya nguvu za atom, lakini sasa tunahitaji wataalamu wataalamu zaidi ambao wataweza kutumika katika manyanja mbalimbali na maeneo mbalimbali ili tuweze kupata faida kubwa zaidi ambayo inaweza kupatikana kutokana na teknolojia hii.
Ndiyo. Profesa Busagala, kwa sekunde chache tu tukiwa tunatamatisha, nimesikia matumizi ya hizo nguvu za atom kwenye chakula, nikashtuka kidogo. Inatumikaje? Kivipi?
Kwenye chakula kuna matumizi mengi mengi sana, lakini moja ni katika kuhifadhi mazao ya kilimo ambayo yanaweza kuharibika kwa urahisi. Zao lolote, kwa mfano chukulia nyanya, ndani yake kuna vimeng'enyo ambavyo kwa Kiingereza vinaitwa enzymes. Hizo enzymes activity zinaweza kusababisha nyanya iharibike kwa urahisi. Lakini ndani ya nyanya pia ukiivuna hivi, ndani yake kuna Vijidudu ambavyo vingine vinaitwa bakteria au kijidudu chochote kile ambacho kinaweza kusababisha uharibifu wa hiyo nyanya haraka. Sasa teknolojia ya nyuklia inaruhusu sasa kwenda kupitisha, unapitisha mionzi kwa kumulika kama ambavyo jua linaweza kumulika kitu chochote kile. Ukimulika mionzi hivyo inaenda inaharibu hivyo vijidudu, lakini pia inaharibu hivyo vimeng'enyo visiendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo nyanya inaweza ikakaa kwa muda mrefu zaidi.
Haina athari kwa binadamu pengine?
Haina athari kabisa. Yaani ni salama kuliko chakula ambacho kinatumia kemikali kuweza kuhifadhi, yani preservatives. Yaani chakula kinachotumia kemikali kinaweza kuwa na athari kuliko hiki ambacho kimetumia atom.
Cha atom.
Kuna nchi zaidi ya 65 sasa hivi zinatumia teknolojia na salama kabisa.
Haya. Kama ambavyo umesikia, mimi nilishtuka kidogo kusikia atom inatumika kwenye kuhifadhi chakula na ninapenda kula, lakini profesa ametupa elimu zaidi. Naamini wewe pia ambaye umefuatilia EATV kwa uchache umeelewa, na nakushukuru sana profesa. Kadiri tutakavyopata muda tutaendelea kuijua zaidi tume na kujua hizo nguvu za atom zinafanyaje kazi na kuiona fursa hiyo sasa tunawezaje kuchangamkia sisi kama vijana. Kwa sasa nikushukuru sana profesa.
Asante sana.